Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, sabbih isma rabbikal a'la, litukuze jina la Mola wako aliye juu. Alladhi khalaqa fasawwa, ambaye ameviumba vitu kisha akaviweka kuwa sawa, akavifanya vitu vikawa viko sawa sawa. Ndugu zangu katika imani, katika maajabu tulio nayo wanadamu na udhaifu wa imani ni pale tunapoona vitu ambavyo vimetengenezwa na wanadamu, mfano wa gari, pikipiki, ndege, nyumba. Tutakaa tusifie, tuipe kila aina ya uzuri na sifa, kuonyesha kwamba mwanadamu ana uhodari wa kutengeneza kitu hiki. Lakini kwa udhaifu wetu wa imani hatusifu vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba kisha akaviweka sawa kama alivyotuambia yeye mwenyewe. Hebu tujiulize kwenye akili yetu, miti ina matunda, yale matunda ni nani aliyeyatia sukari? Hebu tujiulize, mbingu zinazoteremsha maji, haya maji yametokea wapi? Hebu tujiulize wanyama na samaki ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea kama vitoweo kwetu ili tuweze kuvitumia vitu hivi, nani aliyewaeka? Nani aliyewaleta? Hebu tujiulize kila kitu kilichopo katika dunia hili, jua, mwezi, Allah subhanahu wa ta'ala akitunyima tutaishi namna gani? Tumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na tusifu vitu ambavyo ametuumbia yeye badala ya kusifu vilivyotengenezwa na wanadamu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.